Umuhimu wa kujua muda kama lango unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako. Umuhimu wa kujua muda kama lango unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako. Na tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 29. Yeremia mlango ule wa 29 mstari wa kwanza hadi wa 14, na kulingana na muda wetu ulivyo mdogo nitaelezea tu, then ukipata muda soma vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 29 mstari wa kwanza hadi ule wa 14 ni kipindi ambacho Israeli walikuwa wameanza kuchukuliwa kupelekwa uhamishoni kutokana na Mungu kukasirika wao kuabudu miungu mingine. Na kitendo kile kilimkasirisha Mungu, akamwambia mnawapeleka uhamishoni, mtakaa Babeli huko miaka 70 ndipo nitakapowarudisha tena. Kwa hiyo akawaambia kwamba ikishatimia hiyo miaka 70, mkinitafuta, mkiniomba nitawasikia, mkinifuata nitawakimbilia. Kwa sababu gani? Anasema maana nayajua mawazo ninayowazia, mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Na akawa anasema hivyo na kupingana na wale manabii ambao walianza kutoa unabii wa uongo wakisema kwamba mtarejeshwa ndani ya miaka miwili. Na kwa nini walisema hivyo? Walisema hivyo kwa sababu walikuwa wanaomba, lakini walikuwa wanaomba bila kukonsida lango la muda. Mungu alishawaambia ni miaka 70. Na hiyo miaka 70 sio ilikuwa ni miaka ya kuwasaidia wao kujifunza. Walikuwa wanafundishwa athari za kuabudu miungu mingine. Kuna vitu vingine Mungu anaweza karuhusu kwenye maisha yako kwa sababu ya shule. Na hilo darasa ni mpaka ufaulu ndipo Mungu atakapokuvusha hapo. Tuliangalia namna ambavyo maombi mbalimbali yaliyofungwa kwenye muda kama hayo. Tukaangalia kizazi cha Ibrahim, miaka 400 Mungu alimwambia Ibrahim watakaa Misri. Na kweli Mungu ni mwaminifu, ikifika kile kipindi alichosema anawaondoa. Walipofikisha miaka 430 waliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia kuna kalenda katika ulimwengu wa roho. Ili uweze kuwa na maombi yenye majibu, maombi yenye mafanikio, au kuwa na uhakika na kile unachokifanya, ni lazima kuangalia lango muda unapoomba. Tukapita kwenye maombi ya dharura ambayo hayanahitaji uchukue hatua mapema. Na leo nataka niangalie maombi mengine. Kwa nini nakuletea aina hizi za maombi nyingi? Ni ili mtu wa Mungu tuweze kuelewa. Neno linasema wanangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu ametupa neema, tunakuwa na kipindi kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo hatutamani tukufundishe kwa kudonoa donoa, hatutamani tujifunze kwa kudonoa donoa. Ndio maana unaweza ukashangaa somo lingine tunaenda nalo hadi wiki mbili hata tatu. Kwa sababu gani? Tunatamani tujifunze, tuelewe, ili tuweze kushinda na zaidi ya kushinda. Leo tutaangalia maombi wakati wa Paulo na Sila wakiwa wamefungwa gerezani. Na jana tulimwangalia Petro. Tuliona nguvu ya maombi ya kikundi kumwombea mtu, na hayo maombi yafanyike within time. Tukaona namna wale walivyojifungia hawakutoka usiku na mchana wakawa wanaomba. Okay, kuna mwingine anapita kwenye circumstances au mazingira ambayo bahati nzuri Mungu anakuwa amemuinulia watu wa kuomba. Lakini kuna wengine ambao unatakiwa ujitie nguvu kwa Bwana mwenyewe. Sijui kama unaelewa. Kuna wengine ambao yani unatakiwa. Ngoja, kuna mstari mmoja nataka niuangalie hapa ili usije ukawa unafanya uzembe kwenye maombi. Kuna mstari wa Samuel wa kwanza, wakati Daudi amejitia nguvu kwa Bwana. I'm trying to check that verse. Samuel wa kwanza 30 mstari ule wa 6. Samuel wa kwanza mlango ule wa 30 mstari ule wa 6. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, Kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuatia jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, wakafikiria kijito cha Besori ambapo waliachwa nyuma. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400 kwa watu. Sasa ukipata muda soma hii habari yote, utaona namna ambavyo Daudi alikuja kuwashinda maadui zake. Nini nilitaka uone hapa? Maombi tunayoangalia leo ni maombi tofauti na yale ya Petro. Ni maombi ya watu ambao walisingiziwa na wamefika mahali hamna mtu wa kuwaombea, na wasipoomba either huduma yao inakufa na wao pia wanaweza wakauawa. Kipindi cha Daudi, ukisoma hii habari vizuri utagundua Daudi alienda kupigana na wafuasi wake, wakaacha nyumba zao, wake zao na watoto wao. Waliporudi wakakuta maadui zao wengine wamekuja wakavamia zile nyumba, wakachukua watoto, wakachukua wake, hata Daudi wake zake wawili walichukuliwa. Kilichotokea ni nini? Watu waliokuwa wameenda kupigana, wale wafuasi wa Daudi, wakamgeuka Daudi, wakasema Daudi ndio umetusababishia haya, wake zetu wamechukuliwa, tunafanyaje? Tunakupiga mawe Daudi. Daudi alichokifanya, alienda madhabahuni kwa kuhani Abiathari, akamwambia naomba naivera. Naivera mtakuwa mnaelewa ni ile nini wanaokuwa wanaishika afu wanaomba. Akamuuliza Mungu, je, niwafuatie maadui zangu au nisiwafuatie? Nikiwafuatia nitashinda? Mungu akamwambia utashinda. Akatoka hapo, neno nasema alijitia nguvu kwa Bwana. Akatoka akaenda kuinua tena jeshi, wakaenda kupigana. Wengine waligoma, walichoka, lakini Daudi alipoenda kupigana akarejesha mateka. Kitu gani nataka nikwambie? Nilisema wakati tunaomba ile maombi ya ufunguzi, mbinguni, neno lasema mbinguni havitaingia vinyonge. Na nikakwambia dunia haikubali wanyonge. Wewe inamisha kichwa chako, nenda kama yani umelegea, lakini nachotaka nikwambieje, unataka habari zako zisikike, unataka wito Mungu aliweka ndani yako utambulike, unataka vipawa na karama ulivyovibeba vionekane na kuwasaidia wengine kwa utukufu wa Bwana, ni lazima uwe strong, ni lazima ujitie nguvu kwa Bwana, ni lazima uwe mtu wa kutokukata tamaa, ni lazima uwe ni mtu ambaye you have your own standing. Mtu anakutana na shida, basi kila mtu niombe, niombe. Sikatai kuombewa, kuna nguvu. Nilikwambia kuna unahitaji Haruni na Huri wako. Lakini sikia, unaweza ukawa na Haruni na Huri wako wakaenda kule kuomba, nao wana matatizo yao, wakajikuta wanaombea mambo yao. Hello. Siku moja nilienda kongamano moja la mwalimu, akawa anasema ilikuwa ni kongamano la kuombea nchi. Akasema sasa yeye akaamua siku yawe kiranja kidogo, watu wakati wanaomba akawa anapita anawasikiliza kidogo kidogo. Akasema ametangaza akwambia kabisa, msiombee mambo yenu leo, tunaombea nchi, kwa sababu kufanikiwa kwa nchi ndipo kufanikiwa kwetu. Akapita akamkuta baba mmoja yuko serious. Mungu, ninaomba kwa ajili ya binti yangu fulani, naomba kwa ajili ya mwanangu fulani, naomba kwa ajili. Mwalimu akasema, ili somo halijaeleweka. Haleluya. Nini nataka nikwambie hapa? Hiki tunachoenda kuona cha Paulo na Sila. Kuna moment ambayo kwenye maisha yako hata ukiwaambia watu tuombe, naomba mniombee, wataomba lakini hawawezi kupita chini ya miguu yako. They can't step into your shoes na kujua maumivu unayopitia na kujua uchungu unaopitia. Kwa hiyo hata wakiomba wataomba tu legelege. Wakiomba kidogo watakumbuka nyumbani kwao hawana chakula, wataanza kuombea vyakula vyao. Wengine watakumbuka kwamba watoto wao hawana ada na wao wataanza kuombea ada. Wengine unaenda kuomba Mungu, labda Mungu nisaidie, waniombee nipone. Lakini mtu akiwa anaomba anakumbuka yeye mgongo wake una shida, anaanza kumwambia Mungu, naomba mgongo wangu upone, naomba mgongo wangu upone. Sikia neno la Bwana.
There are time you need to encourage yourself. Kuna kipindi hauhitaji kuomba, unahitaji kwanza wewe kuomba, na hao watakao kuinulia Mungu wataomba ndio, lakini wewe uwe the key factor wa kuomba. Paulo na Sila wakiwa kwenye huduma yao eneo linaitwa Listra na Derbe, wakapita mahali ambako kulikuwa na wanaenda kufanya ibada. Naisema kwa ufupi, alafu nitasoma mistari miwili tu pale ili uweze kuelewa. Matendo 16. Tutasoma mstari wa 25 na wa 27. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila, nikupe introduction ya hapa tulipoanzia. Walikuwa wana desturi ya kwenda kuabudu kwenye ile eneo la Derbe na Listra, ambako walikuwa na mwanafunzi wao anaitwa Timotheo. Kwa hiyo kuna hekalu ambalo walikuwa wanaenda kuabudu mara kwa mara. Na kwenye ile hekalu mlangoni palikuwa na dada au kijakazi ambaye alikuwa akiwaona watu tu anawatabiria. Anawaambia una shida hii, alikuwa na pepo la utambuzi. Na watu wakajua kwamba yule ni mtumishi wa Mungu. Sio kama unanielewa, kuna mapepo nayo huwa yanajua habari zako. Na ndio maana hutakiwi kwenda kila mahali. Huyu mtumishi anajua hiki na hiki. Wengine wana mapepo ya utambuzi, rafiki yangu. Yule binti alikuwa ana watu nyuma yake ambao yamkini ndio walikuwa wanaenda kwa waganga, wanamchochea endelee kuwa na nguvu ya kuendelea kufanya ile utambuzi. Kwa hiyo Paulo akagundua kwamba hapana, anaitenda kazi ndani ya huyu binti ni shetani. Akakemea lile pepo likamwachia. Kwa hiyo wale waliokuwa wanapata faida, waliokuwa ambao watu wakitabiriwa wanatoa hela wanazipokea, wakakasirika, wakaenda wakamshtaki Paulo na Sila kwa makosa ambayo walikuwa hawajafanya. Paulo na Sila wakatandikwa, wakavuliwa nguo, wakapelekwa gerezani. Sasa nataka tuanzie hapo. Neno linasema usiku wa manane. Tunarudi kwenye lango la muda katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye lango la muda kwenye maombi. Ingekuwa ni mtu mwingine hapo amechapwa mchana, amezalilishwa, usiku analala, anasema Mungu, kama ndio hivi kutumikia, bora niache. Bora niache. Siwezi kuendelea kuzalilika kiasi hiki. Ndio utumishi wa sasa hivi mwingi, hatuwezi kustahimili maumivu. Mtu anaambiwa kwenda kuhudumu mahali, akiuliza tu ananipa shilingi ngapi, hapewi, anasema siendi. Lakini tulikuwa na kizazi cha mitume ambacho wakipigwa ndo wanaomba. Mara ngapi unapopita kwenye mambo magumu una take time kuomba au una refuse kuomba? Unamziria Mungu. Paulo na Sila mchana wametandikwa, wamevuliwa nguo. Neno lasema usiku wa manane walikuwa wakiimba nyimbo na kumsifu Mungu na kumuomba. Walijua kwamba hatima ya huduma yao imebebwa ndani ya hiyo siku. Wasipoomba, wakiendelea kukaa pale, kuna kitu shetani anaendelea kupanda ndani ya kanisa, anaendelea kupanda ndani ya lile eneo ambalo walikuwa wanafanya huduma. Kwa hiyo walihakikisha wanatumia effectively ile siku kukesha na kuomba. Rabo shakarama seketa rikiki mandorobobosaka. Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Wamepigwa mchana, usiku wanamwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, wanamuomba Mungu. Nilikwambia wakati wa Jehoshafati alipovamiwa, wakafunga siku tatu nafikiri.
Then Mungu akamwambia hamtapigana, mtasifu. Wakasifu. Once we are passing through some challenges in our life, in our lives, sometimes we need to praise God. We need to sing praise and worship songs in order to glorify God. Kwa nini? Unapomsifu Mungu, Mungu uketi katika sifa. Ndani ya hiyo pito unalopitia, sikia, chukua nyimbo zako, kama una redio yako, una sabufa yako, weka hizo nyimbo, mwabudu Mungu, sifu. Kuna saa unaweza hata ukashindwa kuomba, imba, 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 uwepo wa Bwana utashuka, na uwepo wa Bwana unaposhuka unakutoa kwenye hayo maangamizi. Watu wa Mungu, sisi si wana wa ulimwengu huu. Wenyeji wetu sio huu, ni wa mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa tuende na spiritual strategic strategies, spiritual strategic plans za kuomba, namna ya kuomba. Kuna saa unahitaji kumsifu Bwana ndani ya hilo lango la muda ambao umepata hiyo shida, na unapomsifu Bwana kuna namna unapata mpenyo. Unapopata mpenyo hautabaki kama ulivyokuwa. Badala ya Paulo na Sila kuwapigia kina Petro, kipindi hicho kulikuwa hamna simu. Ingekuwa ni sasa hivi wangechukua simu, wangepiga, wangechukua WhatsApp video call, wangewapigia kina Petro, kina nani, kina Filipo, waambie jamani, tumefungwa huku Listra na Derbe, hebu tunaomba muitishe kikao cha dharura muombe. Oh, we are living in a generation where things are miserable. Kwamba sasa hivi mtu akipata changamoto, she or he don't take time to pray. She or he don't take time to worship God. Anachojua cha kwanza ni simu. Anaenda kwenye, anaanza kuwapigia watu. Okay, unawapigia watu, umetake time ya kumsifu Bwana. Umechukua muda kumwabudu Bwana, umechukua muda kumwomba Bwana. Paulo na Sila walihakikisha mchana mmetufanyia hivi, usiku mkiwa mmelala. Ora baba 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 baba. Mkiwa mmelala sisi tutashughulika na nafsi zenu mkiwa mmelala. Tutapeleka rufaa kwa Bwana usiku wa manane. Wakiwa wanamuomba Mungu, wanamsifu na kumwabudu. Neno linasema wafungwa wengine walikuwa wanasikiliza, ghafla pakatokea tetemeko. Misingi ya lile gereza walikokuwa ikatikiswa. Afu neno la Mungu linaniambia vifungo vya wote vikalegezwa. Unapokutana na mambo magumu ambayo saa nyingine hata kumweleza mtu hakuelewi, unapokutana na sintofahamu ambazo saa nyingine hata ni aibu kuzisema, ingia chumba cha ndani. Yesu anasema ingia chumba chako cha ndani ukamwombe Mungu wako, naye aonaye sirini atakujazi. Tuko kwenye dunia yenye vita. Maisha yetu tangu tunatungwa mimba, tunazaliwa mpaka tunaishi, tunafika mwisho ni vita. Usikubali kushindwa kirahisi. Usikubali kumwachia adui mateka kirahisi. Tumia techniques zote, mwambie Roho Mtakatifu, nimekaa hapa. Oh, hiki kitu najua kimetokea ili ni shambulizi. Oh, ndani ya huu muda ambao kimetokea, ninajitia nguvu kwa Bwana. Ninautafuta uso wako. Nitaimba, nitasifu, nitacheza, nitasoma zaburi, nitasoma tenzi za rohoni. Oh, kadiri unavyoenda, Mungu anaachilia malaika sandarabasheketa. Oh, ile Waebrania mlango ule wa kwanza mstari wa 13 na 14. Ule mstari wa 14 anasema hao malaika wametumwa kutuhudumia watakatifu. Kadiri unavyoomba ndani ya muda, oh, lango la mbinguni linaachilia wale malaika. Malaika wanaambiwa nendeni pale mkamfungue yule mama, nendeni mkashughulike na ndoa yake, nendeni mkashughulike na watoto wake, nendeni mkashughulike na mume wake au mke wake, nenda kashughulike na hivyo vitu. It's time you are praying. The more you pray, the more acceleration of angels from heaven. Wanapoachiliwa wanaenda kushughulika na mambo yako kwa namna usiyoyajua. Oh, nina uhakika wakati Paulo na Sila wanaomba, wakati Paulo na Sila wanasifu, rama shekenda rabakoria maseketa, waliachiliwa malaika ambao wengine walienda kutikisa zile misingi ya ile nyumba, wengine wakaambiwa piteni, anzeni kufungua vifungo vyao kwenye miguu na mikono, maana neno linasema walifungwa mikono yao wakafungwa na miguu yao, lakini vinywa vyao havikufungwa. Sikia, kuna mahali unaweza ukapita ukaekewa baria, Miguu yako isipite, mikono yako isipite, lakini kinywa chako hakijafungwa. You can still pray, you can still worship God. Once you are worshiping God in that time or in the accepted time, there is a release of angels from heaven. They will come and save you. Rama seketaya Rikobo shakandarabakoria. Ni nani ambaye ana sikio la kusikia hizi habari tulizozileta? Isaya anasema ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Mkono wa Bwana u juu yetu. Sikia, mkono wa Bwana uko juu yako. Mkono wa Bwana uko juu yako. Hata sasa hajakuacha kwenye pito unalopitia, bado analiona. Ingia chumba chako cha ndani, anza kumwabudu Bwana. Oh, ukiona kwamba una muda, chukua simu yako, weka earphones zako, unatembea huku unamwabudu Bwana. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, na kuupenda. You worship God, you praise God. Unashangaa mpenyo unakuja, pap, umevuka. Paulo na Sila wakiwa wanaomba walirescue huduma yao. Walirescue huduma yao. Kilichokuwa kinalengwa wakati wa Paulo na Sila, hawakuwa wanalengwa Paulo na Sila, walikuwa wanalengwa utumishi waliokuwa wameubeba. Na ndio maana walipokamatwa walifungwa miguu yao. Ukisoma ile Efeso 6 mstari wa 15 anasema na mfungiwe utayari, mfungiwe miguu yenu nini? Utayari tuupatao katika injili ya amani. Kwa hiyo vitu vyote hatuwezi kuvifanya pasipo miguu yetu kuwa na utayari. Mtu akikufunga miguu yako, amefunga utayari wako, amefunga hatua zako, anakuzuia kusonga mbele. Oh, hizo ataka adui wanaziachilia sana kwa watu wa Mungu. Unapokutana na ataka za aina hiyo, sio saa ya kulia, sio saa ya kukata tamaa, ni saa ya kujitia nguvu kwa Bwana kama ambavyo Daudi alijitia nguvu kwa Bwana. Within that time unaingia na kuanza kufanya kitu katika ulimwengu wa roho. Unaimba, unacheza, unasifu azifu, hauna tatizo lilokutokea. Oh, Mungu ataachilia malaika, wataenda watapindua pindua misingi. Wengine wataambiwa mfungueni miguu yake, wengine wataambiwa kashughulikeni na wale wanaomtesa. Unasema Lydia, unasema nini? Ukisoma hichi kitabu cha Matendo ya Mitume utashangaa kitu cha ajabu sana. Usiku wale walipofunguliwa, mlinzi yule akashtuka. Mlinzi naye akaenda kuokoka. Akamwambia nifanye nini nipate kuokoka? Wakamuongoza sala ya toba, akawapa na chakula akawaogesha na kuoga, wakaoga, wakapakwa na mafuta, wakala na chakula msosi, wafungwa hao. Alafu wakakaa. Yandarabosika. Lord give me strength, give me courage. Wakakaa wanawasubiria waliowafunga. Sikia, unapokutana na shambulio la adui, ukijua kulitumia lango la muda vizuri, mwambie Bwana, nifundishe kutokukatishwa tamaa na attack za adui. Nifundishwe kutokulizwa na adui easily. Ndani ya lile, yani shambulio linavyotokea, na wewe ukachukua hatua ya kutokumwonyesha shetani kwamba umenipata, ukaenda ukaingia ndani ukaomba, ukasifu, ukaabudu, Mungu akakuinulia na watu. Nataka nikwambie, unageuza vita. Wale waliokutesa ndo wanakuwa watumwa wako. Unasema Lydia, unasema nini? Paulo mfungwa, unaenda kulishwa chakula na mlinzi anakupeleka nyumbani kwake, afu anakuambia niongoze sala ya toba na watu wa nyumbani mwangu. Unawapigisha magoti maadui zako. Alafu haitoshi, wale waliokufunga wanarudi kesho yake wanakuambia mfungueni, mfungueni. Kwa nini? Once we use prayer and we pray within specific time, tunatoka kwenye position ya kuonewa, tunapelekwa kwenye position ya kumiliki na kutawala. Nimeandika kwenye kitabu changu cha vita vya ushindi wa vita vya kiroho unavyomsaidia Mkristo kumiliki na kutawala. Wewe ukiwa ni mtu wa kukaa katika maombi katika ulimwengu wa roho, unatolewa kwenye position ya kuonewa, unapelekwa kwenye position ya kifalme, position ya kuamua vitu vinatokea lini, saa ngapi na wapi na wakati gani. Ukisoma hiki kitabu cha Matendo ya Mitume, ukishuka hapa chini, baada ya yule mlinzi kuwakaribisha Paulo, Kesho yake sasa wakubwa, Matendo ya Mitume 16:38, wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno haya. No. Mstari wa 35, kulipopambauka makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Nani? Paulo na Sila. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe, basi sasa tokeni nje, nendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini na waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno hayo, nao wakaogopa waliposikia kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lydia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji, wakaenda zao. Watu wa Mungu, maombi yanabadilisha circumstances, yanabadilisha mazingira. Tena maombi unayoomba ndani ya muda. Wewe fikiria wametandikwa mchana, wakajua sisi usiku tutaenda kudili nao. Ngoja nikupe siri moja ambayo Mungu amenifundisha. Nilisikia kwa mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Derek Principal miaka kama miaka 7 iliyopita. Nikasema hii kitu I have to start working on that. Derek alikuwa anasema kwamba, alikuwa anafundisha akasema, kwa nini unahitaji pia kuomba usiku? Akasema nafsi, Mungu alivyotuumba wanadamu, tumeumbwa mwili, roho na nafsi. Na nature ya miili yetu, miili huwa inalala, inapumzika, lakini roho na nafsi huwa hazilali. Tuko pamoja? Ndio maana usiku unaota, unavuta pumzi, unafanya unayoyafanya usiku, lakini mwili unakuwa umelala. Na baada ya muda unakuja unaamshwa na Mungu, unaendelea kuwa kwenye sehemu zote tatu. Akasema usiku, kwa nini wachawi wengi wanapenda kufanya maovu usiku? Kwa sababu mwili unapolala, nafsi huwa iko active, inasikia, inafanya kila kitu na roho. Kwa hiyo wanapokuja wanaisemesha nafsi yako. Ndio maana kuna ndoto unaweza ukaiota, ukaona, ukawa kama vile ni mchana unatembea na nini, alafu kile kitu kinakuja kutokea. Kwa nini? Nafsi ndio imelishwa kile kitu. Kwa hiyo unapoamka nafsi inaanza kufanyia kile kitu ulichokiona. Ndio maana ukiota ndoto mbaya unahitaji kuinullify unapoamka, unahitaji kuibatilisha. Ukiota nzuri unahitaji pia kuisemesha ulimwengu wa roho na nafsi yako ihakikishe inakikumbatia kile kitu mpaka kinatokea na roho yako. Kwa hiyo nilichokuwa nakuja ni nini? Paulo na Sila walikamatwa mchana. Usiku wakati makadhi na wale wabaya wao maadui zao wamelala, wao walimsemesha Mungu kwa habari ya ubaya waliotendewa. Wao waliwashtakia kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipitisha hukumu juu ya nafsi za wale maadui za Paulo na Sila. Kwa hiyo walipoamka asubuhi, wao wenyewe wakawa wameshahukumiwa dhamiri zao, wakaenda kwa mlinzi wakamwambia wafungueni. Paulo akasema hatutoki mpaka mje mtutoe wenyewe. Okay, jana mlikuwa juu yetu, lakini tulipoingia katika ulimwengu wa roho within a specific time, tulipodili na nyie usiku mkiwa mmelala, Mungu alibadilisha kibao. Badala ya nyie kutuonea sisi ndio tumekuwa juu yenu, tunaamuru na tunaamrisha mtufanyie vile vitu mnavyotaka. Kuna saa wewe ndio utaamrisha vitu vitokee. Nilipojua hiyo siri, sipati shida pambana na watu, sipati shida kupambana na mtu. Unanifanyia kitu hivi, napanga muda wangu, naambia Mungu nisaidie, nipe stamina ya kuomba. Naamka usiku, unasemesha nafsi za wale watu. Wana wa giza Yesu anasema wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Kwa sababu gani? Hatutafuti maarifa. Wachawi na waganga wamepata wapi siri ya kuloga watu usiku? It's a biblical. You have to pray in the midnight. You have to pray in the early morning. Kuna malango ya manne ya kuomba. Lango la alfajiri linafungua siku. Ni lazima usemeshe malango ya siku ili nafsi yako ilishwe kitu cha Mungu. Rabo sika rabakoria. Paulo na Sila wakajua kabisa hii siri lazima tuifanyie kazi. The more they prayed, angels were accelerated. Ukisoma kitabu cha Daniel, kwa nini nakusisitiza usiache shambulio la adui likakuattack ukaliacha tu ukaendelea kuomboleza? Huo huo muda ingia kwenye maombi, Jitie nguvu kwa Bwana, omba, usisubirie mpaka adui ameharibu kila kitu, kwa sababu kazi yake ni kuchinja na kuua na kuharibu. Danieli 9:20 neno linasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi yangu watu wa Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wangu. Hapa ni Daniel amejitia nia kutafuta uso wa Bwana. Mstari wa 21 neno nasema, naam nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Huko chini tuachane nako. Nilichotaka nikwambie nini? The moment unapoanza, Daniel anasema alipoanza kuomba, malaika Gabriel alimtokea. Alafu Gabriel anamwambia mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Kumbe tunapoanza kuomba, malaika mbinguni wanakuwa accelerated, wanahuishwa, wanaamshwa, wanaambiwa nendeni mkamsaidie fulani. Anasema ulipoanza kuomba ilitolewa amri, uletewe majibu. Watu wa Mungu, unapoacha kuomba unawafanya malaika wakose kazi. Ninapozira kumwomba Mungu, it is for my own detriment, ni kwa hasara yangu. Ninawafanya malaika washindwe kufanya kazi. Lakini ukisoma Daniel 10:11, na ndo tunamalizia 10:11, 13. Daniel 10 mstari wa 10 anasema, natazama mkono ukanigusa ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya miguu yangu. Akaniambia, Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili yako, kwa ajili ya maneno yako. Lakini mfalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wao hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli amejitia nia kutafuta uso wa Bwana. Na angalia namna ambavyo lango muda linafanya kazi hapa. Anamwambia tangu siku ile ya kwanza unapoanza kuomba, muda huwa unahesabika. Danieli akaomba siku 21, alipanga mfungo wa siku 21, hajapata majibu, akaendelea kuomba. Siku ya 24 kama sikosei, Gabriel anakuja anamwambia, ile siku tu ulipoanza kuomba nilipewa majibu ya maombi yako, lakini nikiwa ninakuja kukuletea majibu nikakutana na kikwazo kwenye eneo la mfalme wa Wajemi, akaanza kunishambulia. Nimepigana naye kwa hizo siku zote 23 sijui, mpaka alipokuja malaika mwingine anaitwa Mikaeli, malaika wa vita. Alipopigana nimemwacha huko anaendelea kupigana, nimekuletea taarifa. Kitu gani nataka ni ukione? Muda unahusika kwenye maombi yako. Toka day one alipoanza kuomba, malaika alipewa majibu. Lakini Daniel alikuwa amepanga ombe siku 21, hakupokea majibu, aliendelea kuomba mpaka alipopokea majibu. Kuna saa tunapoenda mbele za Bwana, Mungu anaweza akaachilia majibu. Lakini hapa kwenye mbingu ya pili na mbingu ya kwanza kuna mbingu tatu according to Paulo. Mbingu ya tatu kule ndo wanasema uwepo wa Mungu na kila kitu. Lakini mbingu ya pili, mbingu ya kwanza, hapa kuna vurugu nyingi sana za adui. Kupenyeza hapo, make sure that you pray until you get an answer from God. Kwa sababu hapa kwenye hizi mbingu shetani naye ana falme, mamlaka na wakuu wake wa giza na mapepo wa kuzuia. Kwa nini nakwambia uombe mpaka upokee? Usije ukajiwekea nimeweka mfungo wa siku 3 kavu nimemaliza. Hujapokea majibu, mwambie Bwana anaendeleaje kuomba. Naweka tekniki gani? Paulo na Sila walihakikisha wameutumia ule usiku vizuri, na malaika walikuwa accelerated, wakufungua mapingu kwa walifungua, wakutikisa misingi walitikisa, wakufungua minyororo kwenye miguu yao walifungua, wakwenda kushughulika na wale waliowashtaki walienda wakatia fimbo usiku, walipowatandika vibao asubuhi wakaamka wanawaza tu kwenda kuwafungulia. Sikia, na wewe ushindi wako upo. Use your time to pray. Never neglect The time, or never neglect the principle of time in your prayer. Hata siku moja usidharau lango la muda katika maombi yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, umetupa kibali Bwana cha kusikia neno lako. Ninajua wako wengi wanapita kwenye changamoto mbalimbali. Wengine nguvu za maombi zimeisha, wengine zimepungua kabisa. Shetani amewaletea attack ili washindwe kuomba, ili apitishe uovu katika muda wao. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yao. Ninaomba uyaimarishe magoti yaliyolegea. Wako wanaombea ndoa zao wamekata tamaa, warejeshe Bwana nguvu ya kuomba. Wako wanaombea kazi zao, wako wanaombea watoto wao, wako wanaombea afya zao. Baba, ninaomba uwarejeshe nguvu kwa upya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ambavyo Paulo na Sila walipigwa, walivuliwa nguo, lakini hawakukata tamaa. Nami ninaomba nguvu ya maombi yaachiliwe ndani ya watu wako. Tena uachilie Bwana maarifa ya kuomba katika muda, ili Bwana tuweze kupokea ushindi, na ule ushindi ukakupe utukufu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya sadaka zetu Bwana tunazoziachilia asubuhi ya leo. Mbariki kila mmoja wetu e Bwana kwa kadiri ya neema yako iliyoko juu yake. Tukuze kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako. Popote tunapokwenda Bwana, tunaomba utembee nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini kumbuka kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388. 0758 940 388 ni namba ya Vodacom M-Pesa na jina ni Lydia Mcharo. Na Tigo ni 0714 60 72 42. 0714 60 72 42 ni namba ya Tigo Pesa na jina ni Lydia Mcharo. Basi nikutakie wakati mwema kabisa, uwe na siku njema. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.